Kwingineko, mtazamaji, soko la Githurai 45 leo limegeuka kuwa kifusi cha huzuni baada ya mamlaka ya barabara kuu nchini KenHA kutekeleza agizo la kuondoa miundo yote iliyojengwa ndani ya hifadhi ya barabara. Hatua hii ililenga kurekebisha masharti ya usalama na uhuru wa barabara, lakini imewaacha wafanyabiashara wengi wakiwa na hasara kubwa. KenHA iliwapa wafanyabiashara notisi ya siku kadhaa kabla ya ubomozi, lakini licha ya tahadhari hiyo, wengi wao walibaki kwenye eneo hilo. Swali ni je, kwa nini wafanyabiashara hao hawakuhama kwa wakati? Je, walikosa njia mbadala au ni upungufu wa ushauri na taarifa uliowasababishia kubaki licha ya notisi? Susan Waweru yupo eneo la tukio na ana taarifa za kina zaidi kuhusu hali ya sasa ya soko hilo. Susan?
Naam, asante sana Ruga, na kama unavyoona hii ndo hali hapa Githurai, na hapo awali kuliweza kutokea hali ya taharuki ama ukipenda ya vurugu, wakazi na wanabiashara hapa wakiwasha tairi mioto na kufunga barabara, na baada ya muda mfupi tuliweza kuwaona maafisa usalama ambao waliweza kukuja na kuwatawanya kwa kupiga mitutu ya risasi juu angani pamoja na vitoza machozi. Na Ruga, ningependa kukujuliza kuwa ubomoaji huu ni sehemu ya juhudi za shirika la barabara kuu nchini KenHA za kujenga vituo rasmi vya mabasi na kupunguza msongamano wa magari. Na shirika hili liliweza kupea wakazi hama wafanyabiashara hapa kunradhi notisi ya siku 7 tarehe 9 Februari, na wakazi hapa wamesema ni kweli kabisa waliweza kupata notisi, lakini hawakuweza kutoka. Sababu gani? La kwanza wanasema hawakuwa na hela za kutosha za kuhama, kwani hapa ndipo wanapopata mapato yao ya kila siku. La pili wakisema kuwa soko walilojengewa hapa ni dogo mno, samahani, ni dogo mno na hawawezi katoshea wote, kwani wote wakijumuishwa pamoja wanakuja wafanyabiashara karibu 20,000, na lakini soko hilo linaweza tu kuhakimu wafanyabiashara 1,000. Aidha wamedai kuwa soko mbadala ni dogo mno na hivyo hiyo ndio sababu ambazo hawangeweza kutoka. Wameweza kumhimiza pia Rais William Ruto aweze kutimiza ahadi yake, kwani alikuwa amewaahidi kuwa kungejengwa soko lingine la phase 2 hapa Githurai, wakisema kuwa bado hawajatimiza ahadi yake na kuwa wamependekeza tena kuwa kabla ya kuwatoa wangewapeleka mahali maalum, wawaambie hapa ndo watakapofanyia biashara zao, lakini hakuja kuwa na hilo hata kidogo. Aidha wamewachwa na hasara kubwa sana, wengine wakisema hawatakuwa na chakula cha leo, na wakisema pia wameathirika vibaya sana, kwani wamepata hasara kubwa tena zaidi. Mengi tutaweza kuwapa, na pia Ruga nisisahau, kwani kumeletwa ile inaitwa water cannon ya maafisa wa usalama na iko kule chini zaidi, na wanahofia usalama wao wakisema kunaweza tokea vurugu zingine kali zaidi hapa. Na nitaungana naye mkazi mmoja hapa aweze kutuongelesha, tueleze kuhusu hali hapa. Utaanza na jina lako, alafu utaweza kutaja 1 2 3 kuhusiana na hali hii ya ubomoaji.
Kwa majina naitwa Maina Solomon Mushiri ama Maina wa Chipo. I am tulieni, tulieni. I am the standing member of parliament here, kijana mdogo, since the other one is sitting. Now, on the issues concerning this demolition, nataka nianze na kusema hivi. Si ati sisi hatukuwa tunajua tuko kwa barabara, si ndio? Lakini serikali imefanya nini ili ibomolea hawa watu? It was supposed kututafutia an alternative. Kuna soko ambayo ilijengwa pale, kuna soko ambayo ilijengwa pale. That market can only accommodate 2000 to 2000 to 2700 members of this nini. Tuko kutoka huko chini, tuko almost 12,000. Now kama hii ndio barabara ya Singapore, sisi Singapore yetu yenye tunajua ni hii yenye tunapata haya mapato hapa hivi. Hawa vijana nimeona juzi president anaenda kuempower vijana. Nataka nimwambie, unaona kujenga a structure yenye ilikuwa hapa, it costs more than 10,000. So ile kazi rahisi kijana anaweza fanya hapa ni kununua trolley na aweke mayai. Na kama hii ndio anaharibu, sisi watu wa Githurai tutaenda wapi? Na tunasema ni one time.
Sawa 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 sawa. Asante Ruga. Asante kwa hivyo.
Hali ya mshike mshike bila shaka mtazamaji, hao ni wakazi pamoja na wafanyabiashara huko Githurai baada ya soko hilo kubomolewa. Basi mtazamaji, mwanahabari wetu Susan Weru bila shaka kama ulivyoona amekita kambi katika soko hilo na atakuwa akituletea hisia zaidi kuhusiana na ubomozi huo mtazamaji.